Naitwa Bariki Mbasha, dereva wa T596. Niko hapa kuanzia tarehe 19 baada ya kutoka Malawi kuingia Tanzania. Wakati tunataka kutoa gari tukazuiliwa, tukaambiwa turudishe gari parking. So hatukuweza kwenda tena kuuliza kwa siku zile. Kesho yake baada ya kwenda tukaambiwa tuonane na watu wa kilimo. Baada ya kwenda kwa watu wa kilimo wakatuambia tusubiri, watatupa majibu. Zeni baada ya kuja wale watu wakatuambia tusubiri, kuna mazungumzo watakaofanya baina ya nchi mbili kati ya Malawi na Tanzania. Mpaka leo hawajaturudishia majibu na tujajua ni lini tutatoka kuanza safari. Hatimaye tulikuwa tunahitaji tupewe taarifa kutoka Wizara ya Kilimo pamoja na wahusika TRA watupe maelekezo tunatoka lini hapa, kwa sababu tuna watu ambao wako hapa, wengine kama vile huduma za choo kidogo ni hafifu kwetu. Choo ni kimoja, watu ni wengi, vitu kama hivyo.
Kwa majina anaitwa Swaleh Yusuf Banyanga, ni dereva napiga safari ya Malawi Dar es Salaam. Nilikuwa natoka Malawi na mzigo aina ya mashudu, lakini kwa bahati mbaya nimefika boda ya Kasumulu hapa, gari yangu imezuiliwa toka tarehe 19. Kuna changamoto inaonekana, kuna barua ambayo ipo hapa ambayo inatuzuia sisi kuingia nchini na mashudu. Ombi langu ni moja, kwamba serikali iweze kutuangalia sisi kama madereva, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna mahitaji, ni watu ambao pia tunategemea gari iweze kutembea ili tuweze kupata kitu. Gari inavyosimama kwa dereva tunaumia, na pia hata kwa matajiri wetu pia wanaumia. Pia mwenye mzigo pia naye anaumia, kwa sababu mzigo ni mzigo ambao unaharibika. Kwa hiyo nilikuwa naliomba hilo, kwa sababu pia hata hapa sehemu ambayo tupo parking yetu haina vile vitu ambavyo ni rafiki kwa mazingira ya mtu kuishi. Hapa tupo zaidi ya watu 60, dereva na msaidizi, dereva na msaidizi, wote tunategemea choo kimoja ambacho ndio hicho hicho tunakitumia kama bafu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutuangalia ili swala liweze kuisha kwa haraka, watuangalie na sisi pia kama binadamu kwamba ni vipi tunaweza tukatoka. Asante.
Labda wakati mnazuiwa mliwaambiwa sababu za kuzuiliwa?
Wakati tunazuiliwa hapa tuliambiwa kuna barua ambayo imetoka Wizara ya Kilimo, ambayo ile barua inasema kwamba mashudu haya yana shida kuanzia zao lile la soya na vitu ambavyo vinatokana na soya. Kwa hiyo hatujaweza kupata ufafanuzi mkubwa zaidi wa kutueleza kwamba sisi hapa tupo katika mazingira gani au huu mzigo una athari gani kwetu sisi au vipi.
Naitwa Mesha Gideon Mwakipesile, ni dereva wa transit. Safari zangu ni Dar es Salaam Malawi, Malawi Dar es Salaam na nchi mbalimbali. Tulipakia mzigo aina ya mashudu ambayo yanatokana na zao la soya. Kutoka tarehe 19 tuliingia ndani ya iboda ya Kasumulu. Tulipofika upande wa Tanzania, wakati wanaendelea kushughulikia dokumenti, baada ya dokumenti kukamilika upande wa forodha, tukaenda tukaruhusiwa na ajenti kuingia kutoa gari tuendelee na safari zetu. Tulipofika custom tukazuiliwa, tukaambiwa gari zirudi tena parking kwa sababu huu mzigo unasemekana kwamba una virus ambao wanaleta madhara ndani ya Tanzania. Tulivyorudishwa tukarudi ndani ya parking, lakini mpaka leo tuna siku zaidi ya 11. Hakuna jibu kamili lililotoka mpaka leo. Je, kama serikali wanasema huu mzigo una madhara kuingia ndani ya Tanzania, je, sisi ambao tumezuiliwa na tunalala kwenye hizi gari ndo zimebeba huu mzigo, je, tunapata madhara gani? Na serikali yetu kuhusu sisi imechukua tahadhari gani, hasa kupitia wizara ambayo ni ya kilimo? Na mpaka sasa hatujui huduma zetu za kuhusu maradhi, chakula, huduma mbalimbali tunapata shida hapa. Na vile vile mimi nina uzoefu wa kubeba huu mzigo, sio mara ya kwanza. Huu mzigo unapozidi kukaa nao unazidi kusinyaa. Utakapofika sehemu ya kushusha, kuna shoti ambazo zinatokea ambazo mwajiri wangu hawezi kunielewa. Ananikandamiza mimi dereva kwamba huu mzigo labda kuna kitu kimefanyika katikati ya safari na inabidi dereva niwajibike. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iliangalie hili na ilifanyie kazi kwa wakati, ili na sisi tuweze kunusuru familia zetu na maisha yetu, kwa sababu hapa tulipo pesa tuliyopewa ni ya kwa ajili ya safari. Hapa tumekaa zaidi ya siku 10 na tandiboi wangu ananitegemea mimi, familia inanitegemea mimi, gari yenyewe ikipata dharura inanitegemea mimi. Hiyo pesa imeshaisha. Je, serikali imechukua tahadhari gani katika hili kutukinga sisi na kutuhudumia? Ni nani sisi tumfate ambaye akumlilia ili aweze kutusaidia? Kwa hiyo ndugu mwandishi, tunaomba ili tuweze kujua sisi tumfate nani ambaye anaweza kutuhudumia sisi kuanzia maradhi Na makazi.
Victor Modest Urio.
Rudia jina.
Kwa jina naitwa Victor Modest Urio. Ni dereva ambao tuko kwenye katika hili janga la kuhusu mashudu. Tumepakia tokea tarehe 19, tuko hapa boda mpaka sasa hivi hatujapata jibu la aina yoyote kuhusu hatima ya huu mzigo, ushuke au ufanye nini, kwa sababu sisi tumeambiwa mzigo una virus. Changamoto nyingine inayokuja, hizi container zinakuwa na storage. Wiki ya kwanza kuna storage inatakiwa iwe inalipiwa dola 30 kila wiki ya kwanza. Ikifuata wiki ya pili ni dola 40 kabla ya kwenda kushusha bandarini. Sasa changamoto yetu kubwa, kuna magari mengine hapa yaliyopo tuko kwenye mkataba. Kwa maana hili zoezi tajiri alimjui. Kwa hiyo unakuta hizi hesabu, yani mwafaka wetu hatujui utafikia lini hatima hizi container. Nadhani mchango wangu ndio huo.
Karibu.
Kwa jina naitwa Kisingi Shabani Kalage, naendesha T 507 DQR. Mimi kwa ufahamu wangu au kwa uelewa wangu, kwa sababu kidogo kwenye hizi boda za transit ni mzoefu kidogo, na miaka kidogo mingi mingi. Ninachojua mimi, mizigo ukiwa hautakiwi kuingia nchini, huaga unashuka boda. Tunaonaga hata Tunduma magari ya vipodozi yanakamatwa vinashuka warehouse. Tunachoomba serikali au tunachomuomba waziri wa afya ambao ndio wamesababisha, wamesema wametoa agizo kuwa sisi tusivushe huu mzigo, na sisi tunategemea hivi vyombo ndio tufanyie kazi tupate hela ya kujikimu. Sasa waziri atufikirie kama mizigo mingine yote haitakiwi kwenda huko nchini, tushushe na sisi hapa kama boda nyingine zozote, kwa sababu boda nyingine zote tunazopita mzigo ukiwa hutakiwi unashuka warehouse. Kwa nini mzigo hautakiwi wanang'ang'ania tukaonao kwenye magari? Wasishushe warehouse tu kaendelea na shughuli nyingine, kwa sababu wao washasema mzigo hautakiwi kuingia nchini, ushuke kwenye warehouse. Ukishashuka sisi tupe vyombo vyetu tuendelee na safari nyingine, kwa sababu kote tunajua boda zote ni hivyo. Mzigo na serikali hautaki unashuka, serikali ndio itafanyia utaratibu. Kama mzigo haufai unateketezwa, sawa. Haufai mwenye mzigo wake atakuja kuchukua godown warehouse, sawa. Lakini hapa wametuweka hawatupi majibu yoyote. Tukiwafuata hawatupi jibu kamili. Kila mtu anakuambia mimi sihusiki, mimi sihusiki, mimi sihusiki. Sasa kilio chetu tutakipeleka kwa nani? Kama kila mtu hapa boda yeye hahusiki. Tukipeleka magari tuvuke, wanaturudisha, wanatuambia watatuitiaje watupige marungu. Sasa haya mambo ya vipi haya? Asante kwa hilo jamani.
Sijui nisemeje. Haya. Kwa majina naitwa Abdulrahman Saidi Kimbwigili, dereva wa T 838 ECX. Niko hapa toka tarehe 19 nimepakia mzigo huu, lakini wakati nilipofika hapa tunahitaji tutoke, watu wa afya wamesema hatuwezi kutoka, mzigo huu una matatizo. Sasa hapo hapo matatizo yale wameshindwa kutufafanulia zaidi. Wao wanasema virus, lakini sisi hatujapewa swala la virus liko vipi. Sasa tunaiomba serikali yetu tukufu ambayo inatuongoza, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, pamoja na watu waliokuwa juu ngazi za juu na waziri wa kilimo, sisi tunaumia kwa sababu tuna familia kama wao walivyokuwa maofisini wana familia zao. Kwa hiyo tunaomba watusimamie kwenye hili swala ili tuweze kujua kama kushusha mzigo hapa tushushe, au kama kuondoka sisi wenyewe tuondoke, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatuhudumia. Hususan wengine hapa wanaumwa, wanatumia choo kimoja, choo hicho wengine wanaalisha, wengine wana malaria hapa, wengine wana typhoid hapa. Kwa hiyo tuko naomba serikali yetu tukufu nani sikivu iweze kutusaidia tupate jibu lilikuwa kamili, kama tushushe mzigo hapa warehouse ili sisi tuendelee na safari zetu. Tuna haya mbunge pamoja na waziri wa afya, mkuu wa mkoa ili na waziri wa kilimo, ili swala hili liende kwa haraka. Tunateseka jamani. Nyinyi mna watoto na sisi tuna watoto vile vile, lakini hatuna huduma yoyote. Asanteni.
Asante bwana.
Anza na majina.
Mimi naitwa Joshua Jacob Kitabu, ni dereva wa malori ambayo tunasomba mizigo kupeleka nchi jirani. Sasa kutokana na shughuli zote hapa tunafanya, lakini trip hii ndio tumekwama hapa. Tunaambiwa mzigo huu hauna ubora, una matatizo, ndio tumewekwa hapa na wenzetu kama hivyo, malori haya hapa na wenzetu wako hapa.
Basi tumejumuika kusubiri maelekezo ya uongozi wa hapa boda.
Kwa labda hitaji lenu ni lipi?
Hitaji letu nini? Kuvuka tu kupeleka mzigo wa watu walengwa.
Labda changamoto mnazokutana nazo ni zipi?
Ni kama hivi unaambiwa kusimama bila kupewa taarifa maalum kwamba huu mzigo umekwama kwa sababu hii na hii. Hamna. Tunaambiwa paki magari tu basi.
Okay.
Ni mahitaji. Hatuna chakula, hakuna nini, yani tumewekwa kama mizigo vile.
Labda naiomba serikali ifanye nini ili muweze kumaliza hili tatizo?
Sisi ombi letu upande wa serikali ni kufanyia wepesi ili tuondoke hapa. Kama kuna tatizo lolote wamalizane na mwenye mzigo tuondoke.
Na mmekaa kwa muda gani na mna magari mangapi ambayo mmekwama?
Hapa magari yako zaidi ya 40 na tumekuja kila mtu na siku zake, wengine na wiki mbili, wengine wiki moja. Unaona?
Kwama zaidi ya siku 11. Kwa hiyo tunaomba habari yetu hii ifike kwa viongozi wa ngazi za chini mpaka juu. Hatima yetu hatuijui hapa itakuwaje. Watu wote wamekaa hapa wana familia na pia wana maisha yao. Lakini hapa hapa wengine ni wagonjwa kwa sababu wamekaa kwenye eneo hatarishi, yaani halina usalama. Choo ni kimoja, isitoshe maji hamna. Sasa mkizipata habari hizi tunawaomba mzifanyie kazi. Hatujui lini sisi tutatoka hapa. Kisa tumepakia mashudu ambayo yanasemekana sio mazuri. Sasa basi tunaomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge wa eneo hili waipate hii habari ili waweze kutusaidia, na ikiwezekana ifike mpaka ngazi za juu. Hatujui tutatoka lini, hatima yetu ni ngumu sana. Hatuna posho, hatuna malazi, tunalala kwenye magari, hali ni mbaya.
Profesa, hapa mpakani Kasumulu kuna maroli yamekwama pale, anasema THPA imezuia uingizaji wa bidhaa za soya kutoka Malawi. Labda nitaka ufafanuzi kidogo mheshimiwa, maana maroli yashaingia lakini yamezuiwa kuingia nchini.
Hilo tangazo wewe hujaliona?
Sijaliona, labda nitaka kujua ufafanuzi kutoka kwako kwamba shida ni nini.
Hujaliona kabisa?
Ndio.
Una nani? Una WhatsApp nikutumie?
Yaani nitaka kujua ufafanuzi kwamba tatizo ni nini mkuu.
Sio tatizo, yani ni kwamba kuna kazi ya mamlaka ni kunani, ni kudhibiti afya ya mimea Tanzania, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kudhibiti afya ya mimea ni kuzuia uingizwaji wa visumbufu vya mimea. Tunapozungumzia visumbufu ni magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao kutoka maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoa hiyo zuio, sawa?
Ndio.
Kwa sababu kwenye soya kuna kirusi kinaitwa tobacco ring spot, sawa?
Ndio. Ndio.
Ambapo kipo Malawi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kirusi kikiingia kinaharibu uzalishaji wa mazao.
Okay.
Unaona eh? Kwa 60% mpaka 100. Kwa hiyo tumetoa hiyo temporal ban au zuio wakati tunafanya tathmini ya hicho kirusi.
Okay.
Na hiyo ni vitu vya kawaida sana inafanyika.
Ndio.
Tukishajiridhisha basi tutanani.
Sasa kuna mrundikano wa maroli pale Kasumulu yamezuiwa kuingia, labda hatima yao ni nini au baada ya muda gani ndo labda mtakuwa mmeshapata suluhisho?
Sio baada ya muda.
Ndio.
Sio baada ya muda, nikwambia mpaka tathmini hiyo nani ikishafanyika, sawa?
Ndio.
Kishapata majibu ya tathmini itaruhusiwa. Ni kama nani, kama wao wamezuia mahindi kutoka Tanzania, Malawi au nchi yoyote inafanya hivi. Tunafanya kitu kinaitwa horizon scanning, kuangalia nchi za jirani, sawa? Kuna viashiria gani ambavyo vinaweza kuna nini, kwa sababu nani yake impact yake ni kubwa sana kuliko unavyofikiria.
Okay.
Kwa mfano kuna nani, kwa mfano Kenya, unaona Kuna ugonjwa, kuna nani, kuna wadudu kwenye viazi, mbegu za viazi vitamu, viazi mviringo. Unaona?
Ndio.
Hao wadudu wakiingia kwenye maeneo ya uzalishaji wa viazi, wanaharibu viazi vyote.
Ndio. Okay.
Italia. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kulinda nani?
Kwa hiyo Kwa hiyo mbali na soya, labda mazao gani mengine ambayo yamezuia bidhaa zake kuingia nchini kwa sababu ya hiyo tathmini?
maslahi ya wakulima. Ni soya tu na mahindi.
Okay.
Mahindi ni kwa sababu ya nani za GM, kwa hiyo na yenyewe tunaifanyia tathmini.
Ndio, nakushukuru Profesa.
Kwa hiyo lengo ni zuri na watu wamepongeza sana hiyo.
Ndio.
Ukiangalia kwa macho ya nani unaweza kusema nani, lakini ni kitu linalofanya ni jambo jema kabisa kwa ajili ya nchi.